Napoli washinda taji lao la kwanza la Serie A kwa miaka 33 walipotoka sare na Udinese kwenye uwanja wa Dacia Arena na kuibua shangwe kubwa huko Naples. Walishinda ligi mara ya mwisho mwaka 1990 huku timu iliyoongozwa na Diego Maradona ikiongeza taji lao la kwanza miaka mitatu nyuma. Victor Osimhen alifunga bao la kusawazisha dakika 52 baada ya San Lovric kuipatia Udinese bao la kuongoza, na Napoli walishikilia hatua walivyohitaji kushinda taji lao la tatu la Serie A zikiwa zimesalia mechi tano tu. Kuona wana Napoli wakiwa na furaha inatosha kupa hisia za furaha wanayohisi. Bosi wa Napoli Luciano Spalletti alisema watu hawa wataangalia wakati huu ambapo maisha yatakuwa magumu, wana haki ya kusherehekea hivi. Unajisikia utulivu zaidi ukijua kuwa umewapa wakati huu wa furaha. Napoli inamaliza miongo mitatu ya maumivu. Mataji mawili ya awali ya Napoli yalikuja katika siku za nguli wa Argentina Maradona, ambaye uwanja wao sasa unaitwa mnamo mwaka wa 1987 na mwaka 1990. Kufuatia siku hizo za utukufu, klabu ilianguka katika mdororo wa kifedha, kushuka daraja na kufilisika kabisa, ikicheza Serie C hivi majuzi mwaka wa 2006. Hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za burudani na michezo ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.